Dokta, habari za siku?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Simba nguvu moja.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Kauli mbiu ambayo kimsingi ni kama imeonekana kuwa na matokeo ndani ya uwanja. Unaona imekuwa na uzito gani kutengeneza hamasa kwa wanasimba?
Inatupa moyo, inatupa morali, inatupa hali ya kupambana. Kwa hivyo ni slogan nzuri, imetupush. Mambo mengine lazima yawepo, lakini ukiwa na neno kama hilo hata mtu ambaye kidogo alipoteza tamaa na anaamka kwamba kweli ubaya ubwela. Ndio.
Hongera sana na hongereni kwa ujumla kwenye nafasi yako kama mjumbe wa bodi ya wakurugenzi. Simba inakuwa na mfululizo wa kufuzu kwenye hatua ya robo finali. Kazi nzuri.
Tunashukuru na tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani wanasema famani jitahada wajada, mwenye kujitahidi anapata. Kwa hiyo jitihada zinatusaidia. Mwenyezi Mungu naye anatuwekea tupate, kwa sababu tunajitahidi, hatulali.
Robo finali hii ilikuwa na ugumu kiasi gani tofauti na nyingi sana ambazo Simba walishawahi kufuzu na changamoto ambayo msimu huu mlikuwa nayo kwamba ni kama bado timu ilikuwa inatengenezwa?
Changamoto kwanza, timu ambazo tumekutana nazo hazikuwa timu nyepesi. Unafahamu mashindano ya CAF kwenye level za makundi, kuanzia makundi robo mpaka nusu, ni unakutana na timu ambazo zinafanya vizuri katika nchi zao. Kwa hivyo haikuwa rahisi hata kidogo. Nafikiri unakumbuka mechi ile ya mtoano na wale Al Ahli Tripoli, kuwa mechi ngumu sana. Lakini Simba tukawa kitu kimoja kama kawaida yetu na tukapambana mpaka tukafanikiwa kuingia kwenye makundi, na makundi nayo pia hayakuwa marahisi, hayakuwa rahisi hata kidogo. Ni uzoefu wa Simba ndio maana mtu anaweza kuona ni rahisi, lakini haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Ni uzoefu wa Simba na umoja wetu, mshikamano, benchi zuri la ufundi chini ya Mwalimu Fadlu, lakini pia wachezaji wazuri ambao Mwalimu Fadlu ameweza ndani ya muda mchache kuwaunganisha, angalau bado tunasema tunatengeneza timu. Ndio.
Ulisikika kwenye kauli ambayo umeizungumza baada ya mchezo wa juzi kwamba bado mnatengeneza timu, lakini pengine sura ya mashabiki inaamini kwamba timu ambayo wako nayo ina uwezo wa kufanya lolote. Kauli hiyo inaendana na kile ambacho kinatengenezwa ndani ya uwanja ama malengo?
Mwanzo nilikuambia kwamba jitihada lazima ziwepo na mtu anajitahidi, ni kuwork hard, sio kunaleta matokeo, lakini haiondoi ukweli kwamba tunatengeneza timu. Kwa nini tunatengeneza timu? Tunatengeneza timu kwa sababu tumeondoa katika timu wachezaji wengi sana msimu ulokwisha, lakini pia tumeingiza kikosini wachezaji wengi sana katika msimu huu. Na benchi ni jipya la ufundi, sio kwamba lilikuwepo mwanzo ajue pia lishia aendelee wapi, hapana, ni benchi jipya. Kwa hiyo anakutana na combination ya wachezaji hawa waliowakuta, aanze taratibu kutengeneza. Kwa hivyo tunakwenda slow but sure, tunakwenda kidogo kidogo, tunatengeneza timu, lakini kwa umakini wa hali ya juu kwa kweli.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kwenye kipindi kama hiki ambacho mnaisubiri robo finali, mmemaliza kama kinara, lakini pia kwenye ligi mnaongoza. Kwa namna gani kama uongozi, bodi ya wakurugenzi, mko na imani kubwa sana kwamba mnaweza kufikia target yenu ambayo mmejiwekea mwisho wa msimu?
Kwanza hatubweteki na hiki ambacho tumekipata mpaka muda huu. Tunaendelea kwa sababu bado haijaisha na haiishi mpaka iishe. Tunakwenda kufungua raundi ya pili ya ligi ya NBC. Kwa hivyo tunajipanga kama tulivyojipanga raundi iliyopita. Raundi iliyopita tulipoteza mechi moja tu katika mechi za ligi. Tulipoteza mechi moja tu, na mipango yetu raundi inayokuja tusipoteze hata mechi moja. Ndivyo, tusipoteze hata mechi moja. Huwezi kuchukua ubingwa wa Tanzania kama unapoteza mechi nyingi. Kwa hivyo tunajipanga Tusipoteze mchezo wowote katika ligi. Angalau tunaamini huu ni mchezo wa soka, matokeo yako matatu, lakini matarajio yetu ni kwamba tusipoteze mchezo wowote katika ligi. Tunajipanga hivyo, lakini pia katika mashindano ya Afrika tunafahamu sasa tunakwenda kukutana na timu bora zaidi, kwa sababu hizi ndo stage za juu, robo finali, nusu finali mpaka finali ni stage za juu. Lakini nakwambia ule ukweli kabisa, finali na hata kuchukua ubingwa tunaitaka hii. Tunaitaka.
Inawezekana.
Inawezekana. Nafikiri umemsikia hata mwenyekiti wetu wa board ya wakurugenzi ya Simba, Mo Dewji amezungumza hili, na kupitia umoja wetu, mshikamano, tunaamini linawezekana. Mwenyezi Mungu akitaka linawezekana.
Sawa. Kama kuna kitu ambacho wanasimba walikuwa wanalia nacho kwa misimu ya hivi nyuma ni baadhi ya viongozi pengine kutoimba wimbo mmoja kwenye maeneo yenu. Kwa namna gani mnawahakikishia ukiwa kama mmoja kati ya wajumbe wa bodi kwamba kuanzia hivi sasa hadi nyakati za usoni kitu kitakuwa ni kimoja kuweza kuifanya Simba iliyo bora zaidi kwa misimu inayokuja?
Mimi nafikiri jambo hilo linajionyesha kwanza kwa sababu mkishaona migogoro tu, migogoro itaonekana. Migogoro haijifichi. Jirani si unawaona?
Kwani hawako sawa?
Jirani si unawasikia? Mimi sijui, lakini naona na nakusikia, naona kwenye social media na kusikia. Kuna mzee mmoja pale anasema kama afatwi basi.
Si mambo yatazidi kuwa
Alafu bahati mbaya sasa mambo yanatokea vile vile kweli. Watu unaona sasa mnaona hii vipi?
yasemayo yao.
Lakini alhamdulillah, umoja wetu katika Simba ni wa hali ya juu sana kwa sasa. Tunaongea lugha moja, tunashirikiana, tunashikamana. Wanachama huku kwa upande wa club, mwenyekiti wa club Murtaza Mangungu anafanya kazi kubwa sana kwa upande wa kuunganisha umoja kwa wanachama wote. Kuwa anafanya vikao mara kwa mara, kukutana na wanachama, kujadili majambo, kujadili mambo yanakwendaje. Kwa kweli tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri na alhamdulillah tunaamini kwa uwezo wake Allah tutafanikiwa.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo wanasimba wasiwaze tena kama kunaweza kuwa na migogoro kwa siku za hivi karibuni.
Ana haina haja unajua jambo zuri hata kusema maneno hayo pia hatutakiwi.
Haina haja.
Yani sisi tunatakiwa muda wote tuwaze positive. Tusiweke negativity kwenye majambo kama haya, kwenye mapambano kama haya. Sio rahisi, nataka nikwambie sio rahisi. Kwa hivyo tunavyokuwa wamoja, tunashikamana, tunashirikiana, mashabiki, wanachama, inakuwa raha na mnafanikiwa. Mnafanikiwa kabisa kabisa. Mkitafarikiana tu kidogo namna hii, majambo yanaanza kuwa hata ile misononeko ya mioyo na yenyewe pia sio mizuri. Kwa hivyo tuko pamoja, inawezekana kuliko wakati wote.
Okay.
Ndio.
Kwa kiongozi wa timu kama hii ya Simba ambayo ina kiu ya mataji kwa zaidi ya misimu miwili, timu imekuwa na ukame wa mataji, pengine inawatengenezea pressure kiasi gani kama viongozi kuweza kutimiza target ya klabu kwenye huu muda ambao mko kwenye nafasi ya uongozi?
Kiukweli mimi nikueleze, pressure hatuna. Hatuna pressure.
Licha ya ukame wa mataji ambao mko.
Hatuna pressure kwa sababu gani? Nimekwambia mwanzo kwamba tunatengeneza timu. Na ogopa sana mtu anayetengeneza timu haangalii leo. Mtu anayetengeneza timu anaangalia miaka 4, 5 mpaka 6 ijayo. Umeelewa? Tengeneza timu ya vijana, vijana wanakimbia, yani unafahamu kabisa ndani ya miaka 4 5 hawa wanaendelea kukimbia. Umeelewa sijui? Kwa hivyo hatuna pressure kwa sababu tunajua nini tunakifanya. Na pia wakati huo tunatengeneza timu, wewe mwenyewe umetoka kuniambia tunaongoza ligi ya Tanzania ya NBC, lakini pia tumeongoza grupu kwenye mashindano ya Afrika. Kwa hivyo pamoja na kwamba tupo kwenye kutengeneza timu, lakini tuko makini kweli kweli. Tuko makini kwa maana ya tunaendelea kutengeneza huku, unanielewa?
Okay.
By the time unakuja kushtuka imeisha.
Mnatengeneza, mna achieve.
Unanielewa?
Sawa sawa.
Kwa hivyo hatuna pressure, hatuna pressure, na hakuna mwaka ambao tumeingia kwenye mashindano yoyote hatufikiri kushinda hayo mashindano. Hakuna. Ikitokea hatujashinda ujue Ujue labda kuna sehemu moja mbili hatujafanya vizuri, unanielewa sijui, lakini nakutengenezeni kujipanga katika eneo hilo kwamba okay, mwaka jana hatujafanya vizuri eneo hili, basi mnapaika vizuri katika hilo eneo. Umeelewa? Si umeona vijana walioingia katika timu ni nini? Ni makosa tuliyoyaona labda hatukuyafanya vizuri, hatukufanya vizuri msimu uliopita. Kwa hivyo nini tufanye? Tuchukue huyu, tuchukue huyu, tuchukue huyu, tuchukue huyu, tuweke hapa, sio? Tuko vizuri.